Ebana, alichokifanya Marioo kwa Harmonize is more than a surprise. Tulijua watu walisema Marioo aliandika ile message kwa Juma Lokole akamwambia kabisa ya kwamba hataki, unajua zile purukushani nini nini. Sasa baada ya kumwambia vile, tuliona ni kwa jinsi gani ambavyo people walireact. Yaani by the way ilikuwa ni moja kati ya vitu vingi sana. Sasa baada ya watu kureact vile na Marioo akareact akamwambia Juma Lokole kwamba yeye ana baya na mtu kwa asimtafute. Yaani samahani sana kwa sababu hamsupport kwenye vitu vya maana, lakini ikija kwenye vitu vya kijingajinga kumgombanisha na Harmonize anakuwa anamsupport. Sasa akasema hapendi. Marioo akaonyesha kwamba hana utofauti na Harmonize kabisa. Hata siku alivyomposti Diamond Platnumz hana utofauti na Diamond. Yaani yeye hawezi akawa adui wa Diamond au Harmonize kisa anaongea na Diamond, au akawa adui wa Diamond kisa anaongea na Harmonize. No. Sasa kwa kudhibitisha hilo na kuonyesha kwamba yeye ana baya na mtu, ameingia kwenye Instagram page yake kwenye Insta story akamsupport Harmonize kwa press conference. Amekuwa ni mwanamuziki msanii wa kwanza wa kiume ambaye amemsupport Harmonize, na wakati hatujaona kabisa kutoka kwa msanii mwingine yoyote, achilia na wale ambao wako chini ya Konde Music Worldwide. No, nje ya lebo ile tumeona ni Marioo tu mwenyewe ambaye ameweza kumsupport. Akaja akaandika, waandishi wa habari wote kesho saa 7 mchana Konde anawaomba pale Hyatt Regency, hashtag Afro East ni ya moto, Afro East Carnival. Afu akatagi na tarehe 5 ya mwezi wa 3 akasema is gonna be a movie man. Marioo ndo akamalizia hivyo. So tunaweza tukasema ya kwamba ameonyesha utofauti na ameonyesha kile ambacho sisi tunakihitaji kwenye industry. Yaani ameonyesha utofauti mkubwa sana, na kiukweli ni kwamba watu wengi wanafurahi sana kuona hayo mabadiliko, lakini kuona hizo movement. Unajua tulikuwa tumemiss kitu fulani hivi. Sasa kwa sababu tayari tumeshakiona na tumeona kwamba kumbe wasanii wanaweza wakasapotiana, na sio lazima mtu akiwa na uhasama na mtu fulani kwa sababu uko close naye basi na wewe ulazimishe beef kwa ule mtu. No. Yaani wewe ukiwa una beef na mtu wewe kuwa nayo tu wewe, lakini usilazimishe beef liendelee kwa sababu una ukaribu na mtu fulani. That's why hata katika kile alichokifanya Juma Khalid, unaona akasema kwamba yeye sijui hajapenda alivyofanya Harmonize, watu wakaja akasema hamna, huyu amezuga tu kwa sababu ni anaonyesha tu kwamba hajapenda, lakini angekuwa sio kwamba uko karibu na Diamond basi asingezungumza kitu chochote, unaona. Kwa hiyo walivyosema hivyo watu wakanukuu, wakaanza kurelate story kwamba amezungumza vile kwa sababu ana ukaribu na Diamond, so anaogopa akionekana kwamba yuko tayari kusupport harakati za nani, za Harmonize, unaona. Sasa kiukweli sisi tukawa tunasubiri tuone jambo, tusikie tamko. Kwa hiyo baada ya kuona hajazungumza kitu chochote, na mpaka sasa hivi ninapozungumza hapa bado hata hajazungumza kitu chochote Harmonize kuhusiana na kile alichozungumza Jux Darassa. Yeye alichofanya aliwatoa tu kwenye list kwa sababu aliona isiwe jam, akaona afanye tu namna fulani hivi ya kutumia busara zaidi. Kwa hiyo watu wengi sana wamezungumza mambo mengi sana in short, lakini hicho alichokifanya Marioo kimeleta difference na tumeona kabisa kwamba hapa kuna cha kujifunza. We have to learn. Yaani tunatakiwa tujifunze hapa kutoka kwa hiki ambacho tumekiona. Na kiukweli ni kwamba tuna appreciate movement za Marioo, tuna appreciate hata na Harmonize. So tutawa bless, na kwa hichi tulichokiona ndio mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine. Tunatakiwa tuige mfano aliofanya Marioo kutokuonyesha tofauti yoyote. Yeye kama Diamond na Harmonize hivi ni wao, lakini yeye anaiva na wote wawili kwa sababu anawa respect, anaheshima nao na amewakuta kwenye game. Ndio utofauti sasa anaoonyesha na tunatakiwa tujifunze. So unaweza ukazungumza jambo kwa support aliyoonyesha Marioo akiwa ni msanii wa kipekee sana kuweza kufanya hiki alichokifanya kwa Harmonize. Bye bye.